Kutoka Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International pale, tumefika uwanja wa kimataifa wa Bole. Tuko Ethiopia hapa Addis Ababa. Safari ni kuelekea Sudani kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo kati ya Al Hilal dhidi ya Young Africans. Na ungana sasa hivi na striker hatari zaidi NBC Premier League, lakini striker kinara kwa Young Africans Fiston Mayele anajua kwamba mchezo huu ni muhimu kiasi gani, na pengine sare ya goli 1-1 ambayo wameipata pale nyumbani uwanja wa Mkapa, yeye akiwa mfungaji huku ambako tunaelekea sasa kwenye mchezo wa marudiano, anauchukua kama ni mchezo wa aina gani? Fiston, mambo vipi?
Poa poa.
Poa?
Poa.
Haikuwa safari, sio safari nyepesi sana, lakini kidogo kwenye mchezo wa kwanza game ilikuwa tough sana ile.
Ya, game ilikuwa ngumu, lakini upande wetu tulitengeneza nafasi nyingi ya kufunga, lakini hatukuitumia vizuri. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi mazoezini wiki hii. Najua hii mechi ya pili tunaenda kucheza kule na tutajitahidi sana, na ile nafasi tutatengeneza lazima tuitumie vizuri.
Okay.
Sababu wanachama tumesikia, tunapata habari zote mbalimbali, wanataka timu yao ingie makundi, na sisi wachezaji tutapambana. Najua mechi haitakuwa rahisi, na sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na kwenda kupata ushindi.
Unadhani ni deni kubwa kiasi gani mmelibeba?
Kwanza hii mechi ya marudiano lazima tufunge goli kule, kwa sababu kama hatufungi tunatolewa. Kwa hiyo na tutaenda kucheza, hatuenda kuzuia, kwa sababu tuliongea na makocha wanatuelekeza namna tunaenda kucheza kule, itakuwa tofauti na vile tulicheza nyumbani kwetu. Na wao kule huku kwetu walikuja kuzuia, walifanya block, sababu Ibenge tunamjua ni mtu ambaye anapenda block sana. Alifanya block. Ukiangalia hata goli nilifunga, mimi nikishuka kwenda kuchukua mpira nilikuwa watu wawili nyuma yangu, na ule namba 6 wao alikuwa anarudi, alikuwa ni kaba, kwa sababu walikuwa hawanipe nini nafasi nyingi ya kucheza kwa sababu wanajua ananifahamu vizuri mimi mchezaji ambaye nataka space nikimbie nini, alikuwa anafunga ile, lakini hii mechi ya kesho na yeye atataka acheze kwa sababu anacheza nyumbani kwake na mashabiki, na wao watakuwa na pressure wa mashabiki, watapenda acheze na yeye mpira. Kwa hiyo na sisi tutatumia na ile nafasi tutapata, tutatumia vizuri.
Okay, mimi na maswali mawili ya mwisho, Fiston. Utafunga huku Sudani? Na je, kufunga kwako Young Africans unawaahidi mashabiki kwamba mtafanya jitihada kubwa kiasi gani kuingia makundi? Kwanza mtafuzu hatua ya makundi?
Ya, sisi tutafuzu makundi. Tutafuzu makundi. Alafu ya pili mimi niliongea na nataka niongelee hapa. Niliongea na Ibenge kabla mechi ya huku. Nilimwambia atakufunga huku na kule kwao na kule kwake. Sasa hapa nimemalizia nyumbani kwetu, naenda kumalizia sasa kule.
Okay. Ile shughuli ambayo alikutana nayo ndugu yako Makabi Lilepo, unamwambia nini? Kwa sababu tunakwenda tena huko, hakufurukuta Dar es Salaam, lakini sio striker mbaya.
Ni mchezaji mzuri, ana speed, anakimbia, ana akili ya mpira nini. Lakini na sisi upande wetu kama ulimwangalia Juma alikuwa anamkaba vizuri kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili nikamwona Ibenge akamuingiza katikati, anapiga mpira mirefu, ana nani, akatusumbua sana kipindi cha pili. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa hilo. Najua na yeye atapenda aoneshe mashabiki wake ya kusema na yeye ni Mkongo, anajua mpira. Unaona mechi haitakuwa rahisi sana, itakuwa mechi ngumu sana, na sisi upande wetu tutapenda tufurahisha mashabiki wetu kwa sababu wanahitaji ushindi.
Haya, mimi nakushukuru sana kwa muda.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Azam Sports, ni kwenye kituo cha kwanza kutoka Dar es Salaam tukiwa tunaelekea Sudan. Kama nilivyokujuza awali, tuko hapa Addis Ababa Bole International Airport. Young Africans wanafuata mchezo wa mkondo wa pili baada ya sare ya goli 1-1 na Al Hilal kwenye mchezo wa kwanza. Mchezaji ambaye nimezungumza naye ni mchezaji ambaye anaangaliwa kwa macho tofauti sana, sio na Young Africans tu peke yake kuwavusha kwenye hatua inayofuata, bali Al Hilal pia wakiwa wanakabiliana naye. Hautakuwa mchezo rahisi, lakini matumaini yanaonekana kwa juu. Mimi ni Hashim Ibwe na hii ni Azam Sports.